Mimi rai yangu kwa wafanyakazi, Mheshimiwa Rais, nikiwa namalizia, ni wafanyakazi kutokukata tamaa. Kumekuwepo na ukataji tamaa makazini, hata kwa vitu ambavyo ni vidogo. Nitoe rai kwa wafanyakazi kuwa wavumilivu wanapokuwa katika mahali pa kazi, kwa sababu wananchi wanahitaji huduma za kwao. Na Mheshimiwa Rais, kwenye hili la kutokukata tamaa, nitoe pongezi za mwisho kwa mfano tuliopata wa watu wasiokata tamaa. Mheshimiwa Rais, niwapongeze sana timu ya Simba, wameonyesha uvumilivu mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, kwenye mechi ya juzi nimepata somo la watu kutokukata tamaa. Mheshimiwa Rais, ukiwauliza wanayanga, sisi wanayanga tutakwambia kama kufungwa kuna maumivu makali hivi, na wenzetu wa Simba wameweza kuvumilia mara saba, wanafungwa wanarudi tu, wanarudi tu, wanarudi tu. Hili ni somo kubwa sana la uvumilivu kazini. Wameendelea kurudi tu mpaka wakashinda. Hili litupe somo la uvumilivu mahali pa kazi. Sio unakorofishana kidogo tu na bosi unaanza kutaka kuacha kazi. Usiache kazi, kuna siku utashinda tu. Na nyie mabosi basi muwe kama Yanga, usitake kufurahi wewe tu kila siku. Siku nyingine basi waachie hata muungano na wenzako unaofanya nao kazi wafurahi. Mheshimiwa Rais, niliona nitoe hili kama sehemu ya pongezi, lakini somo tumelipata la kuvumilia tunapokuwa mahali pa kazi. Kwa jinsi inavyouma kufungwa, hawa wenzetu wasingevumilia wangeshahama ligi. Manake juzi waliposhinda, Mheshimiwa Rais, mimi sikuweka alamu, niliamshwa na mashabiki wa Simba kwa simu jinsi walivyokuwa na furaha. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa fursa hii na niwatakie kila la heri wafanyakazi wote. Asanteni sana, na Mheshimiwa Rais nakushukuru kwa fursa hii.